بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharh ya SHAMÂIL AN-NABIY sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tumefika kwenye hadithi ya 9. Qala Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawrah الترمذي رحمه الله تعالى: حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر بن غندر قال حدثنا شعبة بن حجاج العتكي عن سماك بن حرب قال سمعت جابر بن سمرة يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ضليع الفم أشكل العين منهوس العقب. قال شعبة: قلت لسماك: ما ضليع الفم؟ قال: عظيم الفم. قلت: ما أشكل العين؟ قال: طويل شق العين. قلت: ما منهوس العقب؟ قال: قليل لحم العقب. Asema Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam dhalia al-fam, ni mdomo wake ni mpana, ni mdomo mpana ambao huendana na maumbile yake, yani si mdogo wenye dhiki, ni mdomo mpana sallallahu alayhi wasallam. Ashkala al-ain, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa Simaka ametafsiri ashkala al-ain, yani tawilu shiq al-ain, ni mrefu wa mpasuko wa jicho, yani shiqqu al-ain yake ni ndefu, lakini usahihi wallahu alam. Ashkala al-ain, yani usahihi ni kwamba ilikuwa macho yake hapa kwenye kweupe kuna wekundu wekundu, ndio maana ashkala al-ain, yani shukla ni kuwa wekundu, humra tukhalitu bayad al-ain, hii ndio shukla, yani ana wekundu wekundu kwenye weupe wa jicho lake. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani macho yake si meupe, ilikuwa imechanganyika na wekundu wekundu kwa mbali. Na hii ni katika sifa ambazo Waarabu walikuwa husifu katika uzuri wa mtu kuwa na wekundu wekundu kwa mbali kwenye macho yake. Manhusa al-aqibi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni qalilu lahmi al-aqib, yani visigino vyake havijajaa nyama, visigino vyake ilikuwa nyama ni kidogo, bimaana havijajaa nyama, ikapelekea labda miguu kupasuka ama mengineyo. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni manhusa al-aqib, yani nyama za kisigino chake ama visigino vyake ni kidogo. Qala وحدثنا هناد بن السري قال حدثنا عبثر بن القاسم عن أشعث، na Ash'ath ni ibn Sawar, na huwa ni dhaif, hadithi inayopokea kwa Abi Ishaq, عن جابر ibn Samura قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة إضحيان وعليه حلة حمراء فجعلت أنظر إليه وإلى القمر فلهو عندي أحسن من القمر. أسمى جابر بن سمرة kwenye hadithi, japokuwa ni dhaifu kwa ajili ya huu Ash'ath ibn Sawar, lakini hii maana ni sahihi kwa sababu imetaja kwenye shawahid na hadithi nyingine ambazo ni sahihi. Asema nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam fi lailati idhiyan, nilimuona Mtume kwenye usiku wa kukamilika mwezi. Lailatu idhiyan, yani usiku wa kukamilika mwezi. Wa alayhi hullatun hamra, na siku hiyo katika usiku huo ilikuwa amevaa nguo nyekundu sallallahu alaihi wasallam. Asema nilipomwona Jabir, faja'altu anzuru ilayhi, nikawa namwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ila alqamari, na nauangalia mwezi. Fala huwa indi ahsanu min alqamar, wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwangu mimi yuwapendeza na ni mzuri kuliko mwezi sallallahu alaihi wasallam. وقال حدثنا سفيان بن وكيع، نبي سفيان بن وكيع ni dhaif. قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن الرؤاسي عن زهير عن أبي إسحاق قال سأل رجل البراء بن عازب رضي الله عنها أو رضي الله عنهما فقال: أكان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل السيف؟ قال: لا، بل مثل القمر.
Kuna mtu alimuuliza Al-Bara ibn Azib, je, uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa kama upanga? Akamwambia la, hapana, bal mithla al-qamar, bali ulikuwa kama mwezi. Na hapa kuna ihtimal kama alivyotaja Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fath al-Bari, kuna ihtimal huenda amemuuliza mithla saifi, yani uso wake ulikuwa ni mrefu kama upanga. Akaambia la, bal mithla al-qamar, ulikuwa si mrefu. Uso wa Mtume ulikuwa wa duara, na si duara moja kwa moja, tulisema ni duara, yani yakaribia kuwa duara lakini umerefuka kidogo, lakini mara nyingi huonekana kama duara uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ihtimali ya pili huenda alimuuliza mithla saifi, yani ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake wang'ara kama upanga. Faqala la, bal mithla alqamar, uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa wang'ara kama mwezi sallallahu alayhi wasallam. Qala wa hadathana Abu Daud al-Masahifi Sulaiman ibn Salam qala hadathana an-Nadr ibn Shumayl عن صالح بن أبي الأخضر عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبيض كأنما صيغ من فضة رجل الشعر. أسمى hadithi ya Abi Huraira asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mweupe kaannama sigha min fidda, kama ambaye ametengezwa kwa fidda, yani kama ambaye amepakwa fidda ule upe wake, rajila sha'r. Na tulitangulia kutaja sio weupe ule wa moja kwa moja, ni weupe uliochanganyikana na wekundu ndani yake sallallahu alayhi wasallam. Qala wa hadathana Qutayba ابن سعيد قال أخبرني الليث بن سعد عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. حديثه متوم صلى الله عليه وسلم سيما عرض علي الأنبياء، يعني نهي احتمال عرض علي الأنبياء يعني nilioneshwa manabii wote. Mtume asema niliona manabii wote, na ihtimal huenda aliona usingizini, na ihtimali ya pili huenda ni wakati wa al-Mi'raj, al-Isra wal-Mi'raj. Sema niliona manabii wote. Fa idha Musa alayhi salam darbun min ar-rijal, nikamwona Musa alayhi salam ni mtu wa kati na kati, si mrefu wala si mfupi, yani darbun min ar-rijal, na ni mtu mwenye nguvu, yani alikuwa ni mtu mwenye nguvu Musa alayhi salam. Kasema kaannahu min rijali Shanua, ni kama ambaye ukimwangalia Musa ni kama ambaye ametokamana na kabila la Shanua. Kabila la Shanua ni kabila lilikuwa Yaman, yani alikuwa ni watu wana nguvu sana. Sasa Musa alayhi salam alikuwa fanana na hawa watu kwa nguvu na ile saizi yake vile alivyokuwa. Qala wa raaitu Isa ibn Maryam, nikamwona Isa ibn Maryam alayhi salam. Fa idha aqrabu man raaitu bihi shabaha Urwa ibn Mas'ud, asema nilivyomwona Isa ibn Maryam, yule ambaye yukaribiana naye zaidi kwenye kufanana naye ni Urwa ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Kwa Isa ibn Maryam alikuwa akifanana na sahabi Urwa ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Kisha akasema wa raaitu Ibrahim alayhi salam, nikamwona na Ibrahim alayhi salam. Fa idha aqrabu man raaitu bihi shabaha sahibukum, yani nafsa. Asema nikamwona Ibrahim, mtu ambaye yafanana zaidi na Ibrahim ni sahibi yenu, yani akijikusudia yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akifanana zaidi na Ibrahim alayhi assalam. Qala wa raaitu Jibril alayhi salam, nikamwona Jibril alayhi salam. Fa idha aqrabu man raaitu bihi shabaha Dihya, asema nikamwona Jibril alayhi salam yufanana zaidi, yani Jibril akija kwa umbile la kibinadamu yufanana zaidi na Dihyatul Kalbi. Dihyatul Kalbi ni katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kana min ajmali sahaba, katika masahaba waliokuwa wamepewa sura mzuri ni Dihyatul Kalbi. Kwa Jibril alayhi salam alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umbile la binadamu, yamjia kwa sura ya Dihyatul Kalbi. Sasa masahaba wengi hawamtambui, huwa wadhania ni nani? Ni Dihya, lakini ni Jibril alayhi salam alikuwa akija kwa sura ya Dihya.
Kwa hiyo hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametakubainisha kwamba yeye sallallahu alaihi wasallam yuwafanana na nani? Ibrahim alaihi salam katika maanbiya. Nimalizie hadithi mbili za mwisho tumemaliza mlango. Qala hadathana Sufyan ibn Waki' wa Muhammad ibn Bashar, المعنى واحد, yani kwa riwaya ya Sufyan na riwaya ya Muhammad ibn Bashar maana ni moja. Qala, wote wamepokea kwa Yazid ibn Harun an Sa'id al-Jurairi qala sami'tu Aba Tufail yaqul رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وما بقي على وجه الأرض أحد رآه غيري قلت صفه لي قال كان أبيض مليحا مقصدا. Sa'id al-Jurairi asema nilimsikia Abu Tufail akisema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wama baqiya ala wajhi al-ardi ahadun raahu ghairi, na hakuna sahihi aliyebaki katika masahaba wa Mtume ambao waliwahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa mimi. Yani kuonesha wakati huu walikuwa masahaba wote wamekufa, amebaki yeye peke yake. Huwa alikufa mwaka wa 100, waqila ba'daha, na huyu ndio katika masahaba wa mwisho kufariki radhiyallahu anhu. Abu Tufail huyu ndio sahaba wa mwisho kufariki radhiyallahu anhu. Akamwambia sifuli, basi niambie sifa zake zilikuwa vipi kama wewe ndio ulimuona na hakuna mwingine, maana akifariki Abu Tufail hakuna mwingine wa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala kana abyada, alikuwa ni mweupe Mtume sallallahu alaihi wasallam, malihan, na alikuwa weupe wake ni wa uzuri, ni mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kila kitu, kwenye ngozi yake, sifa zake, tabia zake, maumbile yake. Muqassada, na alikuwa ni wakati na kati, yani alwasat min haythu tul wa wasatan min haythu launi albashara, kati na kati kwenye kila kitu, kati na kati kwenye umbile lake, urefu wake, mwili wake, ngozi yake, kila kitu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa kati na kati sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya mwisho kwenye mlango huu, qala hadathana Abdullah ibn Abd الرحمن قال حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي قال حدثنا عبد العزيز بن أبي ثابت الزهري قال حدثني إسماعيل بن إبراهيم بن أخي موسى بن عقبة عن موسى بن عقبة عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلج الثنيتين. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aflaja thaniyataini, ana mwanya kwenye meno yake sallallahu alayhi wasallam. Idha takallama, ilikuwa akizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ru'ya kan-nur, ule mwanya huonekana kama nuru inayotoka kwenye mdomo wake sallallahu alayhi wasallam, au yakhruju min baini thanayahu, ile nuru ikitoka kwenye mwanya wake baina ya meno yake ya mbele sallallahu alayhi wasallam. Na hapa tu tumalizie na tambihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam kusifiwa kwamba alikuwa ni kama mwezi, aking'ara kama mwezi, na kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nuru yatoka kwenye mwanya wake, isifahamike kwamba ni nuru ya kihisi, yani nuru, yani ukafikiri mwangaza. Nuru haikusudii mwangaza. Kwa hii tukisema Mtume alikuwa aking'aa kama mwezi, sio nuru ya mwangaza, ni nuru ambayo yaonekana kwa mtu yoyote akawa ni mu'min, uweza ukamwona ni nuru, sio kwamba akiwa kwenye giza utaona tochi yapita, sio maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuang'aa nuru ya iman, sio kwamba yuang'ara kama mwezi kwamba yuatoa mwangaza akitembea hakuhitaji taa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha ushahidi wa hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha asema faqadtu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kuna siku nilimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam min yani lailatan, katika usiku, min alfirash, kawa yamtafuta Aisha hamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema faltamastuhu, ikawa na papasa kumtafuta. Hii kuonesha kwamba yuko kwenye giza hamuoni. Ingekuwa nuru inayokusudiwa kama mwezi, haina haja utafute, si angeona mwangaza tu, Unajua mtume yule pale, lakini asema faltamastuhu, kawa namtafuta mtume sallallahu alaihi wasallam, fawaqa'at yadi ala batni qadamaihi, mpaka mkono wangu ukagusa nyayo za miguu yake. Wa huwa fil masjidi wa huma mansubatani, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini, yani chumba cha Aisha kilikuwa kimeshikana na msikiti. Kwa hiyo alitafuta mpaka akapata miguu, kambe mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mwisho wa msikiti, akawahi kumgusa akiwa amesujudu, miguu yake amesimamisha. Wa huwa yaqul, ikawa mtume sallallahu alaihi wasallam yasema Allahumma inni a'udhu biridaka min sakhatik wa bimuafatika min uqubatik, au yasoma dua hii mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hadith fi sahih Muslim, hadithi iko kwenye Sahih Muslim. Kwa hiyo ingekuwa ni nuru hii ya kung'aa kama tochi ama mwangaza, basi alikuwa hakuna haja ya Aisha kufanya iltimas, angeona tu mwangaza. Kwa hiyo isifahamike tukisema nuru ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kutakuwa na mwangaza. Tunakumbuka katika hadhara moja za wenyewe wanaosema pia wana nuru, lakini nuru yao sasa ni ile ya kung'ara. Sasa katika kusifiwa usiku katika sherehe zao, akasema hapa tuna shekhe letu al-allama al-fakhama al-kadha wal-kadha, sifa zote akabandikiwa. Akasema na huyu kwa nuru yake hata kukazima stima tuweza tukaendeleza shughuli zetu. Na mimi nilishuhudia hiyo, si ya kuelezwa, nilishuhudia hiyo, hata kukazima stima basi kwa nuru yake tuweza tukaendelea shughuli zetu. Allah akajalia stima zikaenda kweli. Na ilikuwa ni ule usiku ambao hakuna mwezi kabisa, kiza, yani kama fedheha. Sasa kuna kijana mmoja akasema mbona tuoni nuru? Wakampeleka kwa chifu. Wallahu almusta'an. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.